Ni rasmi sasa, rapa Wiz Khalifa amethibitisha rasmi kuacha kunywa pombe kabisa. Kupitia ujumbe wake, rapa huyo alisema, "Nilikwisha kuacha kunywa pombe kabisa na sasa naweza kusema tena kwamba hakuna pombe yoyote itakayoweza kuingia mwilini mwangu kamwe." Yani hataki tena kunywa pombe kabisa. "Nimepunguza hadi kinywaji kimoja kwa wiki, lakini mwili wangu hauwezi hata kushughulika na hicho tena. Hangover zinahisi kama milango ya mbinguni inafunguka na hivyo haifai kwa starehe ya muda mfupi." Rapa huyo aliongeza kwa kusema kuwa kunywa pombe hakukuleta furaha ya kweli. Zaidi ya yote si starehe hata kidogo. Yote ninayofanya ni kusema maneno yasiyo na maana na kulala kwenye kochi nikiwa nimevaa nguo zote nikiwa sawa. Imetosha. Kwa mujibu wa maneno yake, sasa Wiz Khalifa amefurahi afya yake ikiwa mbali na pombe. Yani anaenjoy sana kutokunywa pombe kwa sababu pombe zilikuwa zinamfanya sometime anaongea maneno ambayo sio, yani maneno ambayo hayana maana. Pia unajikuta analala tu sehemu yoyote kwa sababu kama tunavyojua pombe bana ni kitu ambacho ukikinywa kupitiliza kiasi ya kwamba kinaweza kukuletea madhara mengi kama hivyo. Anajikuta tu yani sehemu yoyote ambako amekaa anaweza kulala hapo hapo akiwa na nguvu zake zote. So anafurahi sana kutokuwa mbali na pombe, yani kutokutumia tena pombe, anaona ni sawa. Sasa hebu niambie katika comment section hapo, mara ya kwanza kunywa pombe ilikuwaje? Yani kwamba kitu gani ambacho ulikifanya leo ukikumbuka unasema da, kweli nilizingua baada ya kunywa pombe. Hebu niambie hapa katika comment section, pia nitapita nao. Na hii ni Rushuli TV, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuja. Thank you for your time. Thank you for watching.